Licha ya kuwa wanariadha katika kaunti ya Uasin Gishu wanalipa taifa sifa ughaibuni, hawana viwanja vya kufanyia mazoezi.
Inaarifiwa kuwa wanakandarasi waliopewa kazi ya kukarabati viwanja mbalimbali katika kaunti hiyo walisusia kazi.
John Wanyama anatuarifu zaidi.
Kaskazini mwa bonde la Ufa ndiyo chimbuko kuu la wanariadha tajika ulimwenguni ambao wameiletea taifa la Kenya sifa kochokocho, lakini kinachovunja moyo ni kuwa hawana viwanja mwafaka vya kufanya mazoezi yao ya kila siku.
Kiwanja ya Kamariny imejengwa kwa kiwango ya tuliambiwa standard, lakini so far imejengwa imesimama at almost at 20%. Hakuna contractor on site, there is nothing happening on the ground. Wakimbiaji tumeteseka.
Wengi wao wamesalia kufanya mazoezi kando kando mwa barabara ama kusafiri mbali hadi kwenye vyuo vikuu kufanya mazoezi yao.
Nime kusumbuka kwenda Eldoret kurudi ni shida ya mfeta zaidi, na nimekongwa kwa barabara na pikipiki.
Umepata kwamba wakimbiaji wengine wameweza kugongwa na gari. Tumekuwa na crowding kwa barabara kwa sababu hatujachimbiwa barabara alternative routes. Na sasa ukiona hata kufanya mazoezi kwa lami iko na lot of problems kwa sababu ina cause injuries. Impact ya hamstring inaletwa kwa sababu ya kufanya mazoezi kwa lami.
Hii ni hali halisi ya uga wa michezo wa Kamariny unaojengwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ni asilimia 20 tu ambayo imejengwa hapa. Hali ni hiyo hiyo katika uga wa michezo wa Kipchoge Keino. Wanakandarasi waliacha kazi hapa kwa madai ya ukosefu wa fedha za kuendeleza ujenzi huo.
Kwa sasa tumesimama kwa sababu hatujapokea pesa yote kutoka kwa Sports Kenya. Kazi imesimama saizi ni zaidi ya miezi 6.
Wanariadha sasa wamesalia kuhangaika, wasijue ni nani watakayemlilia. Swali ni je, pesa zilizotengewa ujenzi huu zilienda wapi? Wakisubiri jibu la swali hilo, wanariadha wanaitaka serikali kuwajibika na kutimiza ahadi ya kujenga viwanja hivyo muhimu kwa maisha yao.
Kamariny is located at an altitude of 2400 meters above the sea level. So it will be very difficult kufanya an international game here kwa sababu of the altitude.
Mwaka mmoja uliopita serikali iliahidi kwamba viwanja hivi vitakuwa vimekamilika, lakini hali ilivyo sasa ni kwamba viwanja hivi vimebakia mahame na hakuna hata mwanakandarasi mmoja anaendelea na ujenzi huo. Swali likisalia sasa ni je, ni lini viwanja hivi vitakavyokamilika ndiposa viweze kuwanufaisha wanariadha? Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.